Ndio, unajua wanaume wanakutongoza ni wengi, mna chat bwana.
Okay, actually kuna mtu ananisumbua.
Mhm, hilo tunamtaka.
Huyo baba Rachel.
Baba Recho.
Rachel. Namba yake inaishia na 27.
27. Baba Recho hapo ni mtu ameoa sasa.
Eh, ameoa na yuko Tabata yani.
Na mtoto anaitwa Recho.
Hata kama wewe una mpenzi wako na mchumba wako, sijui sio mbaya, kwa sababu mimi pia nina mke wangu.
Tushuti ba hapo ushawahi kushuti na Mr. UK? Tushuti basi content moja hapa. Jamani, huyu dada hapa ashashuti na Mr. UK, ilikuwa ni YouTube.
Kote kote.
Na afu na mtoto, si ndio? Niona mimi nafuatilia. Unatongozwa.
Actually.
Nataka nitafutie chat moja ya mtu ambaye anakusumbuaga. Ama mwenyewe hupendi, ili nisome SMS zake kwa watu tuone. Inawezekana hiyo.
Wewe ni mchokozi.
Tafuta, unajua wanaume wanakutongoza ni wengi, mna chat bwana.
Okay, actually kuna mtu ananisumbua.
Mhm, hilo tunamtaka.
Huyo baba Rachel.
Baba Recho.
Rachel. Namba yake inaishia na 27.
27. Baba Recho hapo ni mtu ameoa sasa.
Eh, ameoa na yuko Tabata yani.
Na mtoto anaitwa Recho.
Yaani tangia ile challenge ya Mr. UK akanitafuta Instagram, basi ni msumbufu.
Ehe.
Nipe namba yake.
Fungua, fungua, fungua. Jamani, tunasoma SMS za Baba Recho wa Tabata na mpaka umesema sijui inaisha ngapi?
27.
27. Baba Recho, you are here. Hey. Haya jamani, niko na SMS za Baba Recho hapa. Baba Recho wa Tabata namba yako ni 27. Hii hapa ulianza kumtext mtoto wa watu. Hai, umenipa namba zako IG hapa. Ah, alikutext IG afu ukampa namba za WhatsApp.
Yaani ilikuwa very msumbufu, so I just gave him the number.
Sawa, ukamjibu hey, akakwambia uko wapi sasa hivi? Ukamwambia nipo dukani Mwenge. Akasema ha, ndo unauza perfume. Okay, unauza perfume. Aliona kwenye video, si ndio?
Actually.
Ukamwambia ya, akasema I should buy one there. Ukamwambia you are welcome. Akakwambia nichagulie basi moja nitanunua sababu umechagulia wewe.
Unajua taratibu tunaongea.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ukamwambia he, haya sawa, hamna shida. Akaja sema you are cute I say. Nilivyokuona tu YouTube nikasema mke huyu hapa. Na ana mke, ngoja. Ukamwambia umeniona mimi mke tena na Instagram umeposti watoto wako. Okay, baba yetu kama umeposti watoto wako Instagram na kuaibisha. Akasema kwa hiyo uliangalia, akacheka. Ukamwambia yeye muhimu. Nitaongea na mtu simjui sasa, akacheka. Haya bana, wewe umeolewa? Ukamwambia no, bado sana. Nikuoe basi mke wa pili. Haya, haukumjibu. Haya, hii ni siku nyingine naonesha, akakutext, hey mambo. Ukamwambia poa, hivi unaitwa baba nani? Akakwambia mbona unauliza? Ukamwambia nataka tu niwe nakuita hivyo. Yeye akasema sio, unaniita kwa jina langu tu. Ukamwambia hamna, sina kupa heshima yako. Akasema haya sawa, niite baba Love. Ngoja hizo michezo hii. Hayo mwenyewe akasema eti Love kweli? Akasema ndio, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Love, wa pili anaitwa Recho. Ah, ukamwambia haya baba Recho. Huyo akatumia ile Recho. Akakwambia naweza kukuona leo. Ukamwambia kuna issue gani? Akapa ndo akafunguka sasa, akasema nimekuelewa tu. Mke naye ndio, wala nisikudanganye, ila tangu nimekuona hiyo siku naangalia video yako YouTube nikakupenda. Akasema na siku hiyo nikawa nakuangalia na mke wangu. Nilikuwa nakuangalia na mke wangu. Naye akawa anakusifia anasema huyu dada ana akili. Kwenye clip ya Mr. UK. Alikuwa anakuangalia na mke wake.
Na baba kanitongoza
Mke wake anakusifia, yeye akaja kukutongoza. Ngoja basi ulivyopostiwa Insta ndo nikaona akaunti yako nikakutext. Ukamuuliza kwa hiyo shida yako nini? Nataka niwe mtu wako, akimwonyesha upole. Hata kama una mtu wako I can handle that. Na mimi I will take care of you. Ukasema mume wa mtu sumu baba Neema, wewe uogopi? Ukacheka. Na yeye mwenyewe akacheka. Seriously mimi nakutaka bana. Baba Recho akatuma na voice note. Nimsikie, nisikie. Sio mbaya sana, ni play.
ya kiredio.
Ah, wewe umesema ni wewe mtu ushamtaja ni Baba Recho wa Tabata namba 27. Nisikilize voice note.
Sawa.
Haya Baba Recho na mtoto wako Recho. Kama mume wako ni Baba Recho, mko Tabata namba 27.
Cha mno zaidi ambacho natakiwa ukielewe.
Bana, niko House of Sneakers Mwenge Plaza. Jamani, wakaka kwa wadada, wanaume kwa wanawake, mkifika hapa House of Sneakers kuna sneakers nyingi rangi tofauti tofauti kama unavyoziona hapa, zinapendeza kuanzia umri wa miaka 16. Ukija hapo unapata kiatu cha saizi yako. Lakini wadada tumewapendelea zaidi. Angalia jamani, wadada, angalieni wenyewe. Ofisini unaendaga na kiatu gani? Kwenye vikao umeitwa appointment, unaendaga na kiatu gani? Haya, umeitwa na boyfriend wako, unaendaga na pochi gani? Ziko hapa House of Sneakers kwa bei rahisi sana. Wewe mkaka njoo hapa ukiwa 35,000, baby anacheka, unamnunulia pale pochi anafurahi. Lakini pia nimepewa vocha hapa na madam. Vocha hizi hapa nazigawa kwa mashabiki zangu bure kabisa. Nikikupa hii vocha hapa Ukija nayo hapa Mwenge Plaza House of Sneakers utapewa sneaker moja bure kabisa. Cha kufanya nini? Kwenye comment andika House of Sneakers. Wa kwanza kupata likes nyingi kwenye comment nitampatia hii hapa mdada, lakini pia kwa upande wa wakaka atakayepata likes nyingi nampatia Cox dawa yao. Wewe sikuhesabii na kujua unajulikana, likes zako zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo Cox tumemtoa, lakini wengine hakikisha ume comment House of Sneakers nikupatie hapa, uandike jina lako, mawasiliano yako pamoja na location, alafu ukija nayo hapa unajipatia sneakers. House of Sneakers Mwenge Plaza.
Sawa.
Haya, Baba Recho na mtoto wako Recho, kama mume wako ni Baba Recho, mko Tabata namba 27.
Cha mno zaidi ambacho natakiwa ukielewe, mimi ninakupenda sana na nakuhitaji sana. Umenielewa? Hata kama wewe una mpenzi wako na mchumba wako, sijui, sio mbaya, kwa sababu mimi pia nina mke wangu. Kwa hiyo hiki kitu tutakifanya kiwe siri, tutafanya mimi na wewe, lakini tuache mambo ya kutumia na mameseji muda wote, si na nini na nini hivyo, umenielewa? Lakini hata kama ukihitaji labda kuongezewa chochote kwenye duka lako, niwekeze pia, si unanielewa? Mimi nitafanya hivyo, lakini wewe nichukulie mimi kama fursa, umeelewa?
Kumbe kuna fursa mwanangu. Anyway, hiyo sote Baba Recho, ngoja kwanza hapa. Ukamwambia kakaangu, samahani, mimi sipo tayari na hizo mambo, nimekupokea kama mteja tu. Please. Mteja wa perfume hapo sasa.
Yes.
Hey, haya. Akaja basi tuonane please, hata mara moja na kuomba. Haukumjibu. Hii ni siku nyingine naonyesha Jumamosi. Akaja akakujibu mrembo, haujamjibu. Hii ni siku nyingine akaja akareply status. Akakwambia nitafutie moja basi nilipie. Hizi zilikuwa ni perfume eh?
Yeah.
Okay. Ukamwambia sawa, hapo ndo kumjibu eti sawa, unaifuata lini? Akakujibu si utaniletea, nitakulipa muda wako. Ila Baba Recho hujamjibu. Akaja hapa akareply status, sema mtoto mzuri afu unanikazia da. Hujamjibu. Akaja tena hapa, hii ni status nyingine amereply siku nyingine, namba yako ya hela ipi nikutumie lunch? Ukamtumia. Eti ukamtumia namba hapa sijui sifuri ngapi ngapi, afu ukamtumia jina la kuja Elizabeth Michael. Yeye mwenyewe akacheka eti leo ndo umenijibu da. Okay, naomba nikitoka ofisini nitakutumia. Sasa mbona hajatuma? Akaja hapa tena siku nyingine.
Alituma.
Alituma?
5,000, can you imagine it?
Baba Recho wewe ndo hebu imagine wewe ndo mtu wa kuongeza mshahara kwenye perfume.
Kwa kweli that's not true.
Haya, watu asante kumwambia.
Ah, sasa 5,000 si ana mtoto.
Haya, akaja hapa siku nyingine akaja akatuma hello, SMS zimeishia hapo, hujamjibu mpaka leo.
Yes.
Jamani, Baba Recho. Tukija kuposti atumai.
Nini?
Ila mimi Baba Recho simjui, hata nikija ningeposti. Baba Recho ni wengi, Tabata watu wanakaa wengi, namba 27 inaisha na watu wengi.
Utaharibu mahusiano ya watu wanaojua kiredio.
Mimi ndo kazi yangu. Dada yangu tumemalizana.
Hapana.
We are done. Jamani, Baba Recho. Watawaza.